Mfuko wa Misitu Tanzania TAFF umewataka wananchi kujikita katika upandaji wa miti ya asili zaidi kwa kuwa imekuwa mhimili mkubwa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa na athari mbalimbali kwenye jamii ikiwemo ukame. Mwenyekiti wa bodi wa mfuko huo Profesa Romanus Ishengoma amebainisha hayo mkoani Arusha wakati wa ukaguzi wa miradi ya upandaji miti inayoendeshwa kwenye shule za msingi na sekondari zipatazo 60 nchi nzima.
Mradi wetu unafikia shule kama 60 hivi nchi nzima. Hii tumeitembelea, tumeona kazi nzuri imefanyika. Tuwashauri, tungependa mtafute mbegu, mkazanie sana ile miti ya asili. Sawa? Ile miti ya asili na yenyewe ni muhimu. Huku msiende sana huku kwa eucalyptus na pine, na hii kweli inaweza ikawasumbua. Miti ya asili inaweza kusumbua kwenye kuota kwake, kutunza kwake, lakini mmezungukwa na wataalamu.
Wajumbe wa bodi hiyo akiwemo Godwin Gondwe pamoja na Profesa Susan Agustino wanasema hatua ya kuelimisha wanafunzi kujua umuhimu wa upandaji miti itasaidia kutengeneza kizazi chenye kujali mazingira.
Na mimi niko na wanafunzi kule Kinondoni, wana walimu, wanawaamini walimu kuliko wazazi. Mzazi akimwambia kitu anasema mwalimu kasema hivi. Kwa hiyo kama wanafunzi hao watakuwa wanaambiwa na walimu wao, itaingia zaidi na kweli tutakuwa na maeneo na mazingira bora sana katika nchi ya Tanzania.
Tuna watu wako Olmotonyi pale. Nafikiri tutawaomba waje wao wanaipa sapoti hii klabu kwa kuwapa mafunzo, tuchanganye vipi udongo, viliba tuvipange vipi, kwa sababu hawa nawaona ni mabalozi wazuri kesho kwa ajili ya taifa hili.
Naitwa Sabrina Salim. Hii miche ikija kukua baadaye itakuja kutusaidia kwa sababu miti ina faida mbalimbali, kwa mfano kama chanzo cha mvua, chanzo cha hewa nzuri.
Naitwa Elia Daudi Mole. Tukipewa elimu hii itatusaidia katika maisha yetu ya baadaye, kwani tunaweza kupata ajira kwa kutengeneza vitu viriba kama hivi.
Tulikuwa tumepangiwa kuotesha miti 8,000 kwa mujibu wa mkataba, lakini tumeotesha miche 12,500 badala ya 8,000 tulizotakiwa kuotesha kwa mujibu wa mkataba, ambapo miche 9,500 tutaanza kuigawa mnamo mwezi tarehe 12 mwezi wa 4 2022, na miche 3,000 kwa kuwa ndio inaanza kuchipua tutaigawa kati ya mwezi Mei mwaka huu mpaka mwezi Juni.
Mwaka 2021 Mfuko wa Misitu Tanzania TAFF ulifadhili miradi ya vitalu vya miti kwa shule mbalimbali ambazo zipo kwenye nyanda kame ili kusaidia jamii kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.